Kwa jina naitwa Filipo Mwakibete, ni mkuu wa idara ya viwanda, biashara na uwekezaji manispaa ya Kinondoni. Nimewaita ndugu waandishi wa habari kwa sababu kuna masuala muhimu ya kuongelea kuhusu taratibu za malipo ya vitu ambavyo sisi kama manispaa tunavyo, na kupitia mkurugenzi wangu Hanifa Hamza tunajaribu kupambana navyo kuhakikisha kwamba mapato ya serikali yanalipwa, lakini yanalipwa kwa mujibu wa kanuni, sheria na taratibu. Sasa nilikuwa nataka nitoe wito kwa watu wa Kinondoni, hususan wafanyabiashara wa manispaa ya Kinondoni kwamba wachangamkie nafasi ya kulipa tozo mbalimbali ambazo zipo, hususan leseni ya biashara. Nizungumzie leseni ya biashara kwa upana wake kwamba sasa hivi tunaenda msimu wa tunamaliza mwaka, tunaenda msimu wa sikukuu za mwisho wa mwaka. Sasa nitoe wito wajitahidi kulipa hizi leseni bila mifumo kuwachukua na kuwaweka katika mifumo ya fine na penalty. Wahakikishe wanapitia hizi dokumenti zao vizuri. Kama leseni imeisha, basi mtu aipitie vizuri aweze kuona kabisa imeisha kwa wakati gani, aweze kuilipia bila kuwa na hizo fine wala penalty. Kwa sababu tunategemea mtu wakati huo mwisho wa mwaka, mtu anaweza akawa yupo kwa ajili ya kusherehekea sikukuu, ametulia na familia, huku biashara zake zinaendelea. Sasa si nzuri sana kuanza kupigiwa simu kwamba leseni yako imeisha, labda timu za ukaguzi zimepita. Ni nzuri zaidi ukakaa tu wakati wa likizo yako ukapumzika, ukihakikisha kwamba dokumenti zote za serikali ziko vizuri, kwamba unapozungumza dokumenti za serikali ni ikiwemo TIN namba, leseni ya biashara, vibali vya ujenzi, ada za matangazo, tozo za ardhi, vitu kama hivyo ni muhimu sana. Kwa niwaombe sana watu wajitahidi kuzilipa kwa wakati, kwa sababu unapojua unapofika uko kijijini kwako umetulia, unapata na simu ya stress kuambiwa bana, huku unaonekana kuna zoezi la ukaguzi. Mimi nafikiri vijana wetu wakipita na sisi tukipita kwenye ukaguzi, basi tukague tu document ikiwa clear. Tumekukagua pale, tumeona kabisa document yako iko vizuri, haina changamoto. Sisi tunapita, tunakutakia sikukuu njema, tunaendelea na shughuli zingine, lakini hatutegemei kuona mfumo unakuchukua unakuweka kwenye faini. Sasa mimi nitoe wito, faini sio lengo kuu la serikali la kukusanya mapato, watu waelewe hivyo. Sasa natamani sana watu waamke, wachangamkie hii fursa. Unafungua biashara yako leo, basi hakikisha unajua ni vitu gani vinavyotakiwa kwenye biashara yako. Kama ni leseni, basi hakikisha una process leseni TIN, una process TIN number na unapata hizo nyaraka ambazo zinakusaidia wewe kufanya biashara. Kwa hiyo niwaombe sana huu utaratibu ambao huwa tunaufanya kila miaka kwamba sasa tuende kwenye trip ya ukaguzi. Safari tumeona tutumie approach ya tofauti kwamba watu wajitokeze kwenye vituo vyetu waweze kuchukua leseni kwenye hao maeneo. Tuna kituo Namanga, tuna kituo Mikocheni, tuna kituo Mwenge, tuna kituo Kibo, tuna kituo Bunju. Haya maeneo yote wakiyatumia kwa ajili ya kupata nyaraka mbalimbali kwa ajili ya tozo mbalimbali, itawasaidia wao kuwa katika mazingira ya ufanyaji wa biashara bila kuwa na usumbufu. Sisi tunapopita pia kwenye ukaguzi hatumaanishi tunaenda kumkagua mtu labda tumpige faini au tufanye nini. Tunachotaka ni kujiridhisha kwamba huyu mtu anafanya biashara, je, hizi dokumenti ambazo sisi tunazitoa anazo? Kwa sababu hakuna nchi isiyokuwa na taratibu wala sheria. Sasa kisheria lazima tujikague. Sisi huwa tunasema tunajikagua, hatumkagui mfanyabiashara, tunajikagua. Je, kila mtu ambaye anatakiwa kuwa na nyaraka ambazo zinamruhusu yeye kufanya biashara anazo hizi nyaraka? Sasa niwaombe, nitoe wito sana. Nyaraka hususan leseni inapatikana kwenye mfumo wa Tausi, lakini kama huwezi kuomba kuingia kwenye mfumo wa Tausi, sisi vijana wapo wa kutosha, wengi wanaweza, kama utaona ni changamoto basi fika Magomeni ofisini hapa, vijana wapo wanaweza kusaidia kuomba na hivyo vituo vyote. Ukipata changamoto yoyote fika hapa ripoti, ili tujue nani aliyekukwamisha wewe kuomba leseni na kupata leseni. Kwa hiyo sisi tumeona ili swala la leseni lisiwe kikwazo. Kwa una biashara ni ya saluni, una biashara ni ya gereji, una biashara ni ya duka rejareja, una hardware, una bar, una grocery, una duka la vileo, biashara za kila aina zinahitaji kuwa na leseni ya biashara. Sasa ombi langu Huu mwaka ni tunasema tumebakiza sasa mwezi huu tuliopo sasa ni mwezi Novemba. Sasa wachangamkie kabla zile tarehe za kukimbizana kusafiri, basi hakikisha unaposafiri basi vitu vyako viko vizuri dukani kwako, kwa sababu sisi lazima tujikague. Sasa kujikagua kuna maana gani?
Kujikagua maana yake tunajipima kama kazi tunayofanya kutoa hizi nyaraka zinawafikia walengwa, kwa sababu hizi nyaraka watu wasifikiri tu ni kwamba kuwa na leseni. Hii nyaraka ya leseni peke yake inaweza kumsaidia mtu kupata mtaji wa biashara, kwa sababu ni miongoni mwa nyaraka inayoambatanishwa kama mtu anataka kwenda kwenye taasisi za kifedha kuchukua mkopo au kufanya shughuli nyingine za kuongeza mtaji wake, kwa mfano kwenye taasisi zingine ambazo sio benki. Sasa ili wewe kutambua kama ni mfanyabiashara, basi leseni ya biashara ni muhimu. Leseni tunazozungumzia, tunapozungumza leseni ya biashara, maana yake yenyewe ni pana zaidi, kwa sababu yenyewe inaishi mwaka mzima. Ni tofauti na leseni ambazo unaweza kukuta zinaisha miezi 6 ambazo ni za vileo. Sasa hii leseni ambayo inaishi mwaka mzima, wajitahidi kuipata. Watu wa vileo, huu msimu ni watu wa kukata pia leseni za vileo, hususa hizi bar, grocery na watu wanaouza pombe kwenye maduka. Wajitahidi kuwa na leseni za biashara, kwa sababu toka tarehe 30 mwezi wa 9 leseni wanatakiwa wawe nayo mpaka tarehe 31 mwezi wa 3 leseni yao inakuwa imeisha miezi 6. Tunakata tena tarehe 1 mwezi wa 4 mpaka tarehe 30 tena ya mwezi wa 9 mwaka kesho. Sasa niwaombe sana, si tunapopita kujikagua, kama una baa yako eneo lolote lile, jitahidi uwe na hiyo leseni ili kuepuka usumbufu, kwa sababu nadhani watu nafikiri mnafahamu, wakati watu wanapumzika wanahitaji wakapate vinywaji kwenye maeneo mbalimbali. Sasa si vizuri si tunapokuja kujikagua tunakuta huna hiyo leseni. Sasa sisi hatupendi sana tuingie kwenye utaratibu wa penalty au fine, kwa sababu maana yake ukishindikana sana basi ndio tutaingia kwenye utaratibu wa penalty au fine. Lakini ombi langu sana, changamkieni hii fursa kuhakikisha kwamba mnakata hivi vibali mapema iwezekanavyo. Lakini pia hizi TIN namba, kama hujui TIN namba zinapatikana wapi, TIN namba zinapatikana TRA. Na sisi kwenye leseni tunaangalia vitu vitatu vikuu. Tunaangalia NIDA namba yako, ni muhimu sana uwe nayo, na kama huna kitambulisho cha NIDA basi uwe hata na ile namba ya NIDA. Uwe na TIN, uwe na tax clearance ambayo ina justify kwamba wewe ni mlipa kodi mzuri. Tutakupa leseni yako bila kuwa na shida yoyote ile. Sasa niwaombe sana Watanzania wenzangu, hususan kwenye kipande hiki cha Kinondoni, wajitahidi sana kuhakikisha kwamba hivi vitu wanavikamilisha kwa wakati. Tunakuja kwenye swala la vibali vya ujenzi. Pia vibali vya ujenzi, usijenge nyumba yako holela. Unapoona kabisa kuna swala zima la ujenzi, unataka kufanya ukarabati wa eneo lako, basi wasiliana na either wale wanaokuzunguka, mfano mtendaji wa mtaa huo au mtendaji hata wa kata, mpe taarifa kwamba mimi nataka niboreshe eneo langu hili, atakupa taratibu. Lakini huwezi kabisa, basi wasiliana na ofisi. Tuna vituo vyetu huko kama nilivyovitaja, vinaweza vikakupa mwelekeo wapi upate hicho kibali. Si nzuri sana kwanza kuwasimamisha mafundi, umewatoa eneo la mbali kuja kujenga hapo kwako, halafu tunasema hapana, hapa huna kibali cha ujenzi. Na hizi ni kanuni na taratibu za kawaida. Sasa niwaombe sana nao wajitahidi waweze kulifanyia hii kazi. Pia kuna swala zima la service levy, ushuru wa huduma. Ushuru wa huduma huu maana yake unaenda kwenye wafanyabiashara wote wenye litani na pia hata wafanyabiashara wadogo. Sisi kwa mfano kwa leseni peke yake ushuru wa huduma ni 12,000 kwa mwaka mzima. Sasa niwaombe sana wajitahidi, kwa maana mtu unapokuwa na leseni yako utalipa 12,000 ushuru wa huduma. Sheria iko wazi ambayo ni asilimia 0.3. Na wale ambao ni wenye makampuni basi wajitahidi sana wahakikishe kwamba hizo service levy wanazilipa, ili unapoenda likizo ni nje ya nchi au ndani ya nchi, basi usianze kupata usumbufu wa kupata email au kupigiwa simu. Kwa lipeni kwa wakati ili tuweze kwenda vizuri. Ada za matangazo haya, wewe kama una tangazo lako umeona kabisa umeliweka hapa, tuna timu iko hapa, fika waambie mimi nina tangazo langu hili, nahitaji kulipa kiasi gani. Watakuja watalipima tangazo lako, utalilipia bila kuwa na bughudha yoyote. Lakini sasa mpaka timu ikitoka kujikagua, alafu unakuja unasema bana, unajua wameniandikia hii pesa hapa. Mimi nadhani ni jambo la sasa ifika Tanzania tuchangamkie fursa za kulipa kodi ili kuepusha bughudha. Ili Januari tutafakari jambo lingine kwamba sasa Januari hii tunaanza ni swala labda ni la ada ya mtoto na vitu vingine, lakini kwenye swala la malipo haya hebu tujitahidi sana. Sasa kuna leseni pia tunazokagua, sio peke yake leseni ya biashara, tunakagua mpaka leseni za BRELA mara nyingine, kwa sababu lazima nazo tunazilinganisha hizi leseni. Sisi tunatoa kundi A, lakini BRELA nao wanatoa kundi B. Sisi tunatoa kundi B, BRELA wanatoa kundi A. Sasa wajitahidi watu waweze kuzipata na zenyewe.
Kwa sababu hakuna biashara ambayo sisi tukipita kujikagua tutaiacha bila kuwa na leseni, kwa sababu bado tunapozungumza BRELA ni serikali, tunapozungumza manispaa ya Kinondoni ni serikali. Sasa tunapokagua hatuwezi kuruka biashara tukaiacha kwamba hii ni ya BRELA, hapana. Kwa tukikuta leseni yako ni ya BRELA imeisha, tutakwambia bana, kafuata leseni BRELA ilipie, kwa sababu nchi yetu inajiendesha kwa kodi. Sasa hakuna kodi tutaiacha kwenye kipande cha Kinondoni. Sasa niwaombe sana tupate ushirikiano mzuri sana kwenye hili zoezi. Ndugu waandishi wa habari, naomba pia elimu tuweze kuitoa, kwa maana nafikiri kila wakati mupo na mnakutana na wafanyabiashara. Sisi kuwepo kwenye role nzima ya kutoa leseni, sidhani kama ina afya sana kumpiga faini mfanyabiashara, kwa sababu inapofika mahali unapigwa faini, maana yake moja kwa moja tunachukua sehemu ya mtaji, maana yake ulikuwa hujapanga kutoa hiyo faini. Na kingine, mifumo ndio inayo count check fine. Sasa niwaombe sana wasipende sana mifumo ikawa count check kwenye swala zima la fine, waangalie leseni. Lakini pia kwenye leseni unaona kuna sehemu ambapo inakupa changamoto au kuna utata, usikae tu ukasema bana, hapa mimi sasa limenishinda. Hapana, ofisi zetu zipo, namba zetu za simu zipo, kwa watu wajitahidi sasa kuona wanafikeje kupata huduma hapa. Pia nitoe wito kwa makampuni ambayo yanataka kupata leseni kwenye eneo letu la Kinondoni. Kuna mtu anaitwa caretaker. Huyu mtu mnatakiwa, kama una kampuni yako, umchague ambaye atasaidia kufanya application ya leseni yako. Sisi tutampokea kwa barua, tutamwasaini mtu yote hapa ili amsaidie kupata leseni ya hiyo kampuni. Sasa niwaombe Watanzania wenzangu ambao mnapokea kampuni nyingi za nje, msiwe nyie ni watu wa kwanza kupingana na taratibu za kisheria, kwanza kwamba hii kampuni bana, hii ni ya wazawa bana. Sasa kama wewe unaona kabisa kampuni ni ya mtu toka nje, anatakiwa kulipa dola kwa mujibu wa sheria na taratibu. Sasa wewe Mtanzania usione sasa kwamba kwa kuwa umempokea mgeni basi utamdanganya, utampitisha kwenye njia za panya kwamba alipe leseni ambayo kama ni leseni ya foreigner basi akalipa roko. Sisi tukikuta leseni ni roko na tukakagua document tukakuta ni foreigner, kwa kweli tutajikuta tunaingia kwenye changamoto hizo zote za penalty. Kwa mimi niombe sana Watanzania wenzangu kwamba wajitahidi, huu mwaka tunaenda kuumaliza vizuri. Nchi imekuwa ina utulivu, biashara zinafanyika kwa utulivu. Sasa niwaombe sana wachangamkie hizi nafasi. Kampuni yote ambayo inaanzishwa kwenye kipande cha Kinondoni hatutegemei ikafanya biashara bila kuwa na leseni. Sisi tutakapoenda kujikagua, maana yake tutajikagua kwamba hii biashara sio kukagua. Maana yake tunaposema tunakagua, hatuendi kukagua, tunajikagua sisi kwamba biashara ngapi, kampuni ngapi tumezifikia ambazo hazina leseni. Sasa ni matumaini yangu kwamba watu wakimbilie sasa hii nafasi, waje walipe, wa clear doubt zozote, wamalize. Niseme jambo lingine la muhimu na la mwisho kwamba tuna mambo mengi, tuna fursa nyingi Kinondoni ambazo ziko kwenye masoko. Nchi yetu imejipambanua. Mheshimiwa Rais ametuletea fedha na tumefungua masoko makubwa mengi kwenye eneo letu la Kinondoni. Sasa niwaombe sana Watanzania pia wachangamkie hizo fursa, lakini nitoe wito kwa watu ambao wako kwenye masoko wahakikishe zile tozo za kila siku za ushuru nao wanazilipa kwa wakati, na kama kuna changamoto basi tuwasiliane. Lakini pia nitoe wito kwenye masoko yetu yote yenye frame za biashara, basi wahakikishe pia wanajisajili, kwa sababu wanalipia kwa kujisajili kwenye mfumo wa Tausi. Kwa asikae mtu akadhani kwamba atakaa kwenye frame ya biashara ya taasisi yetu ya manispaa kwamba hatalipa tozo. Kuna mfumo wetu wa Tausi, atajisajili, atatengeneza control number, ataenda kulipa. Sheria iko wazi ya maana ya hizi tozo. Kwa hiyo niwaombe sana, na ushuru wa kutwa uko wazi, na pia niwaombe wafanyabiashara, usikae ukasema maeneo ya wafanyabiashara hayapo. Fika ofisini, omba kizimba, tutakupa. Fika ofisini, kuna eneo la flemu, tutakupa, kwa sababu mwisho wa siku tunataka Watanzania wengi wafanye biashara. Na niseme, na kupitia watu wa maendeleo ya jamii, kuna mikopo ya wafanyabiashara wakati wadogo, wajasiriamali wadogo, kina mama walemavu na vijana. Sasa sitegemee kijana anakaa mtaani analalamika, wakati mikopo sasa milango imefunguliwa. Wajitahidi sasa wachangamkie, ili mwisho wa siku wafanye biashara na waweze kulipa tozo ambazo serikali inazitaka, zipo kwa mujibu wa sheria, ili kuweza kupata kodi, na kodi ni ya maendeleo, kwa sababu inapopatikana kodi ndipo tunapoona zahanati zinafanya kazi, vituo vya afya vinafanya kazi, elimu inalipiwa, madawati yanapatikana, kila kitu ambacho kinahusiana na jamii kinafikika, kwa sababu si ni watu wa huduma kwa jamii. Lakini pia nitoe wito kwa watu ambao wanaingia kwenye manispaa yetu ya Kinondoni, Wafike Kinondoni, wakitaka fursa wafike ofisini, wasikutane na vishoka mtaani. Wafike ofisini waulize hizo fursa, sisi tuwaonyeshe fursa iko hapa, iko hapa, iko hapa. Sisi tunawakaribisha. Unapozungumza Dar es Salaam ni Kinondoni kwa sababu ina maeneo unique. Ndio maana huwezi kukuta Coco Beach Temeke. Hapa sisi tuna Coco Beach, tuna Oyster Bay. Hayo yote maeneo sisi ni maeneo yenye fursa ya uwekezaji. Kwa hiyo niseme na wao Temeke wana maeneo yao ya kujivunia. Kwa hiyo niseme unapozungumza Dar es Salaam maana yake Kinondoni ndo tunasema ni giant. Kwa hiyo niwaombe sana, naamini sisi tu kwa maelezo haya wananchi watachangamkia hizi fursa, wa clear vitu vyao. Tunahitaji waje kwa wingi sana kwenye vituo, na wanapoona kuna changamoto wasisite kuwasiliana na mkuu wa idara ili tuweze kuona tatizo lao tunalitatuaje. Vishoka wapo, lakini uzuri wake tunaenda nao vizuri, na sasa hivi wana habari nzuri tu kwamba sasa kwa kweli tumewadhibiti kwa asilimia karibu yote. Sasa sipendi sana kuona mtu anasema bana, unajua nimeambiwa nitoe 100,000 ya RSA. Usitoe 100,000 ya RSA, fika ofisini utengenezewe control number ulipe. Uwezi kuomba mfumo wa TARUSI, tutakusaidia kuomba na utapata leseni kwa wakati. Baada ya kusema ndugu waandishi wa habari, niwashukuru na niwatakie kila la heri. Pia niwaombe sana, tutaendelea kuhamasishana kwa ajili ya hizi masuala mazima ya kodi na tozo za manispaa yetu ya Kinondoni. Niwashukuru sana.
Yeah, labda umetoa maelezo ambayo yanatosheleza, lakini tunataka tujue mwisho wa leseni hizi ni muda gani? Yaani muda huu uliotoa wa kuhamasisha watu walipe, muda gani ambao mmeutoa?
Na hali kwa kuongezea hapo, hali ya ulipaji ikoje, trend yake ikoje?
Ikoje?
Na adhabu yake ikoje?
Na adhabu yake ikoje?
Okay, sasa niseme hivi. Kwanza nianze na swali la muda. Kwanza unapofungua biashara yoyote ile, lazima kwanza uwe na hizo dokumenti. Lakini bahati nzuri sheria iko wazi na ni serikali inayobeba wafanyabiashara. Unapofungua biashara una siku 21 ya kuweza kuona kwamba hizi document unahakikisha kwamba zimekamilika, kwa sababu lazima utakapoenda TRA kuna utaratibu, utakapokuja manispaa kwetu hapa pana utaratibu. Kwa hiyo hiyo ndani ya hizo siku 21 hakikisha basi document zako umezipata, hususan NIDA. Kwa hiyo niwaombe sana sasa, swala la muda, leseni huwa inaishi mwaka mmoja. Ukikata mfano leo tarehe 5, basi leseni itaisha tarehe 5 Novemba, itaisha tarehe 4 Novemba mwaka kesho, inarudisha siku moja nyuma. Kwa ombi langu sasa, kama leseni inaishi mwaka mzima, basi lipa kwa wakati. Kuna biashara zingine ni ndogo za kawaida, leseni yake ni 50,000 tu, zingine 80,000. Hebu mfanya biashara kuepuka usumbufu wa sisi tunapokuja kujikagua, si tupite tu tukusalimie bana, iko vizuri eh. Lakini kingine ambacho nisisitize kwenye hizo za umri wa leseni, kuna umri wa leseni inaishi miezi 6, ambayo ni leseni ya bar, grocery na wale wanaouza vileo dukani. Kwa hiyo ndio maana nikasema kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 mpaka tarehe 31 mwezi wa 3 leseni hiyo inaishi miezi yake 6, hapo inaondoka. Tarehe 1 mwezi wa 4 unatakiwa uombe tena mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 9. Kwa wale wote wenye baa na grocery wataenda kwa mfumo huo, na wale wenye biashara ambazo sio baa wala grocery wala vinywaji utaenda kwa mfumo wa mwaka mzima. Sasa nije kwenye swala lazima la faini. Kwa mujibu wa sheria ya kipande chetu kwamba mtu yoyote ambaye hana leseni faini yake itaanzia ni 200,000 mpaka 1,000,000. Huo ndio utaratibu. Lakini sasa tunasema kwa nini tuende kwenye faini? Kama mtu tunaweza tukatoa matangazo na tukatoa uhamasisho, basi yeye achangamkie tu fursa. Sasa sisi kama wawezeshaji wa biashara hatuishi kwa faini. Tunaishi kwa elimu, lakini tunaishi kwa uhamasishaji, lakini tunaishi kwa kutoa huduma isiyokuwa ina kera kwa Mtanzania au mtu yote mfanyabiashara. Kwa ndio maana nimeita waandishi wa habari tuwekane sawa kwenye hili. Sasa mtu mwingine asije akafikiri kwamba manispaa ya Kinondoni inaishi kwa faini. Hapana. Sisi tupo hapa kwa ajili ya kukamilisha, kutekeleza sheria na taratibu, ili tunapofika kwenye faini sasa huyu umeshindikana sana. Kwamba sasa huyu mtu bwana ameshindikana, tumeweza kumpa muda alipie leseni lakini hajalipia. Lakini ombi langu lingine kwa wale ambao mnaacha vijana wafanye biashara, wekeni leseni hizo kwenye maduka yenu. Kama unaona kijana unayemwacha sio mwaminifu, basi piga photocopy hizo leseni. Kama unaona huyu kijana anayemwacha dukani anaweza akachukua leseni akafanya jambo ambalo likawa hatarishi kwenye biashara yako, lakini sasa kwa nini muweke dukani? Kwa sababu unapoweka mtu dukani basi ujue ni mtu unayemwamini. Basi tunapopita kwenye kujikagua tukute pale kuna leseni yetu ya biashara imebandikwa hapo kwenye biashara, iko eneo la wazi. Kama umeweka lamination basi umeweka frame yako pale, basi tukipita ni kuangalia tu muda kwamba ile leseni Imeshaisha au iko live. Kishaisha tunakwambia bana, hii leseni imeisha, kaombe leseni. Kama iko live tutakwambia bana, tunakutakia sikukuu njema, tuendelee na shughuli zingine, au tutakutakia majukumu mema, tuendelee na shughuli zingine. Mwitikio, hali ya mwitikio ni nzuri kwa sababu tunaenda vizuri kwenye leseni, na niwashukuru sana wafanyabiashara wa kipande hiki cha Kinondoni kwa sababu ni walipa kodi waaminifu. Kwa hapa tunachokifanya leo ni kuwakumbusha tu, kwa sababu ni wafanyabiashara ambao wanajitoa hali na mali na wana ushirikiano na sisi. Hatujaona changamoto yote kwamba labda kuna mtu anakuwa na changamoto binafsi moja moja, hapana. Na hatujawahi pata changamoto yoyote toka tumeanza kwenye kujikagua kwenye leseni, kuona leseni tumetoa kiasi gani na kwenye maeneo gani. Ndio maana unakuta hata mwaka jana tumefika malengo ya 100% na kitu, ni tu kwa sababu ni wafanyabiashara ni waaminifu na ni wastaarabu, wanaelewa nini wanatakiwa kufanya. Sasa sisi tunataka tuende nao kwa mfumo huo kama tulivyoenda mwaka jana. Hatutaki ile kusumbuana na wafanyabiashara. Tunataka wafanyabiashara wa enjoy keki ya nchi yetu na wa enjoy keki ya nchi yao, kwa sababu kulipa tozo hizi za kawaida na ukao huko kwenye comfort zone inakusaidia wewe kufanya mipango yako ikaenda vizuri. Lakini sasa leo nakwambia bana, katika hapa kwa sababu umechelewa, basi ni kutoza na faini ya kiasi hiki. Hapana. Pia niwaombe pia mnaoacha vijana kwenye biashara wasifunge biashara wanapoona sisi tunajikagua. Kuna maeneo machache sana kama moja hivi kwa watu wakipita wanasema tunataka kufunga bana, wamepita watu wanaitwa wa TRA. Niseme tu usifunge biashara kwa sababu unapofunga biashara hile ndio inayopelekea sisi tupate leseni. Sasa unapoona watu wanapokuja kujikagua, wakukague tu kwa sababu ni biashara iko huru. Maana ile sio sindano kwamba utaiweka kwenye mfuko. Tutapita tutakwambia mapungufu yako ili uyafanyie kazi. Kwa hiyo niwaombe sana, na pia hata kama mtu unaona kabisa una sehemu una changamoto, fika, ofisi ziko wazi, tutaelewa, tutakuelekeza uingie mlango gani, tukushauri, tukupe maelekezo yaliyokamilika ili upate huduma vizuri bila kuwa na changamoto yoyote.
Oh, nafikiri si haba.
Mimi na swali kabla ya kusafisha.
Ndio.
Mlitoa maelekezo kwa wale waliokuwa wamechukua frame pale kwenye nani ya Mwenge, stendi ya Mwenge mpaka mwezi wa 11, kama hawajaanza kufanya biashara, manispaa ingeweza kuchukua hatua.
Ndio. Ndio.
So far stendi iko vipi na maamuzi ya?
Stendi ya Mwenge, okay.
Yeah.
Stendi ya Mwenge mpaka sasa hakuna mtu ambaye frame hajachukua. Sasa watu, ili nataka niliweke clear, ni kila mtu unayemuona kwenye ile stendi pale stendi ya Mwenge, kila mtu frame kaichukua na kailipia kwa mujibu, kwa sababu zile frame zimeombwa kwenye mfumo. Kwenye mfumo wa poto wameomba, na kila mtu aliyekuwa na sifa kwenye mnada kashinda. Kwa kama ameshinda kailipia. Sasa tunakuja. Unaweza ukapita hapo ukakuta frame moja au mbili hazijafunguliwa. Sasa hii tunasema mtu kakimbilia fursa. Aidha anajipanga, kwa sababu mwisho wa siku mtu akishalipia kwa mujibu wa sheria na taratibu huwezi kumfukuza kwenye frame kwamba toka sasa tunampa mtu mwingine, kwa sababu kwanza kashinda, lakini la pili ni fursa yake yeye. Sasa kwa maana ya ufanyaji wa biashara, nafikiri sasa kwa mliopita hivi karibuni mmeona walio wengi frame wameanza kuzifanyaje, kuzifungua na wanafanya biashara na stendi imeendelea kuchangamka. Sasa niseme tu Watanzania sisi tunashukuru sasa tumeanza kuamka kukimbilia fursa. Mtu anaweza akashika fursa huku akijipanga kimtaji. Sasa niseme na nafikiri tumebakiza kama mwezi mmoja. Baada hapa nafikiri mikataba yao itaisha. Watu wataomba tena. Sasa wakiomba tena, maana yake niwaombe tena, kama mtu anaona ameiachia frame ni fursa, tutaitangaza tena kwenye mfumo, watu wataomba. Lakini kama wale ambao wana sifa wanaendelea wanataka kuilipia, wataendelea kuzilipia. Kwa mimi niombe tu kwa maana ya ujumla hata frame za uwanja wa mpira nazo pia zimechukuliwa zote na watu wamelipia. Sasa unajua kulipia ni jambo lingine, kuja kufanya biashara ni jambo lingine. Na tulishakaa nao wafanya biashara wanasema wengine wameagiza mizigo, wengine wanajipanga. Sasa unajua mtu anapojipanga hawezi kutoa siri zote kwamba anajipanga kwa mfumo gani. Mwingine anaweza kama ameprocess mkopo akwambii, maana zile zinakuwa ni vitu vya mtu ndani. Lakini hakuna frame ambayo haina mtu. Hii lazima niliweke wazi. Yaani frame zote zimeshajaa zina watu. Sasa kama unaona kuna mbili au ambazo unaona hazijafunguliwa, basi ujue ni swala la mtu sasa binafsi. Na sasa huwa hatupendi sana kuingilia mambo binafsi ya mtu, kwa sababu mwisho wa siku ukija kwenye sheria ya mnada, mtu akishinda manake anastahiki ya kuweza kuihost hiyo frame mpaka muda wake utakapoisha. Maana ukicancel basi uanze kucancel kwenye mfumo, kitu ambacho sasa kwa mujibu wa sheria unakuwa hujamtendea haki. Na kwenye kujipanga kwenye mifumo ya biashara, nafikiri kwa sisi ambao tunajua biashara, unaweza ukawa umeweka shelf dukani kwako, lakini huna bidhaa.
Kwa hiyo inabidi ufunge hicho chumba, ukajipange kwamba nitafute sasa bidhaa nazipata wapi, unakuwa unajua kabisa hapa mimi nataka niuze bidhaa hizi. Kwa mpaka uanze kupata huo mtaji wa kwenda kuweka, maana yake hiyo ni process nyingine. Lakini kwa ujumla sijapata changamoto yoyote kuhusiana na hizo frame, kwamba labda mtu kaja kalalamika kwamba bana kwa nipa na shida, hapana. Lakini pia niseme watu hususa wenye magari ambao wamepangia hiyo route ya Mwenge waendelee kuchangamkia hiyo fursa, kwa sababu kuna mahali itafika nafasi itakuwa ni chache kabisa. Sasa zikiwa chache wasije wakasema na sisi tulikuwepo lakini tumepishana na hii fursa. Una gari moja, hebu anza kulichomeka chomeka hapo ili jina lako tujue lipo, kwa sababu mwisho wa siku Tanzania hii mnavyoiona sasa hivi sio ile ya zamani. Kila mtu anaangalia fursa iko wapi. Sasa kama tunawaambia watu jamani, tuna fursa, tuna fursa, zikishafungwa basi ujue kabisa huwezi kuipata tena. Maanake ukiangalia sasa hivi hata wasomi wenyewe wameingia sana kwenye biashara. Sasa tuombe sana, hii grupu la wasomi linakuja lina advance kibiashara na grupu lingine linakuja nalo lina advance kibiashara. Kwa fursa hizi tuzichangamkie kwa ujumla wake. Na uzuri wake nchi yetu iko huru na ina utulivu wa hali ya juu sana. Sasa huu utulivu tuutumie kutafuta pesa kwa utulivu huu tulionao. Na tulipe hizi tozo. Tukishalipa vitu vyote vinaenda vizuri. Labda kama kuna lingine.
Shukrani sana, iko vizuri.
Ndio.